Mimi ndo nilikuwa naye saluni. Si mnaniona nilivyokuja hivi?
Yaani mawazo kivipi?
Mnaona nilivyokuja hivi?
Ilikuwaje? Ilikuwaje mpaka akabadilisha
Ndo hatujajua. Labda ni pressure. Hapa sasa mimi mnanipa wakati mgumu, maana harusi sio yangu, bibi harusi ndo alibadilisha mawazo, ndo tumefanya kuhangaika naye sasa hapo.
Lakini kashakubali.
Pengine wakati umekaa naye ilikuwaje?
Jasho subiri kakaangu kwanza mimi nipumue. Mimi mwenyewe amenishinda huko.
Kwa hiyo amekubali, lakini ameshakubali.
Ndo yuko hapa. Hapo ndo tunaomba Mungu Ashuke akiwa na hilo cheko tabasamu akakubali kuolewa.
Sasa ashuke tu.
Sasa sijui waligombana, hatujui walishikana mashati, hatujui. Ndio maana mnaona tumechelewa. Tuieni tu radhi.
Hapo mimi nimebeba vitu vyangu na vitu vyangu.
Kuna mushkeli. Ndoa hizi mimi sitaolewa.
Maana nimetulia kimya nilivyokaa hivi. Wewe makadi ya watu.
Niache baba mama, yani
Poleni, poleni.
Pengine wakati unazungumza naye nini ambacho alikizungumza wakati mnaongea ndani? Wakati mko saluni?
bibi harusi sio muongeaji sana. Sio muongeaji sana. Kwa anasema hamna, mpigie bwana harusi. Haya, ukimpigia bwana harusi Ringo kilio. Wewe niongee na Zunde jamani, mimi na Zunde ndio hii harusi iko mabegani.
Bwana harusi anacheka.
Zunde.
Mambo ni kama yaeleweki. Bibi harusi alikuwa amegoma kuja harusini, lakini tushukuru Mungu, gari ndio hii imefika hapa eneo husika. Tunasubiri bibi harusi ashuke ili harusi iende ikafungwe. Kwa mujibu wa Pili ama Gladness Kifaluka, umemsikia yeye amesema kwamba bibi harusi aligoma kabisa kuzungumza chochote, na gari ndio hii hapa imetinga hapa ya bibi harusi. Tunasubiri bibi harusi ashuke kwenye gari kwa ajili ya kwenda kufunga pingu za maisha na ndugu yetu Ringo Macintosh, ama tunaweza tukamuita Sabufa. Tunatamani pia tusikie wakati wanazungumza na Pili nini ambacho bibi harusi alikizungumza. Tusubiri kwanza tumtafute tuzungumze naye Pili, maana Pili ameogopa kabisa kuongea, anasema yeye haelewi chochote, alishangaa tu ghafla bibi harusi kabadilisha mawazo. Anasema nimeshangaa tu ghafla bibi harusi kabadilisha mawazo, ajui hata nini kilitokea, na ndio maana harusi imechelewa, maana harusi ilitakiwa iwe saa 6, lakini mpaka muda huu tunavyozungumza bibi harusi hajaingia ukumbini.
Hivi unasikia bwana harusi eti Kwa hiyo
Na msafara wa bwana harusi ndio huo unakaribia kuingia kwa sasa hivi.
linamsumbua kwa hiyo
Ndugu yangu, hali ni tete.
harusi hawezi.
Tanzania Pili anakwambia pengine yeye asiolewe kutokana na hii changamoto ambayo imetokea siku hii ya leo. Bado anajiuliza nini hasa kilitokea mpaka ikapelekea bibi harusi akabadilisha mawazo.
Hebu ongea. Shakubali. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna mambo mengi ishia hapo, mimi niondoke.
Watu wa karibu wanajua kabisa nini kilichotokea.
Haya, unipigie ndugu yangu. Bwana harusi naye amesema tumbo linamuuma. Hawezi. Sasa mimi sijaelewa kwa kweli kama kuolewa ndo hivi, mimi ndo sijaelewa. Ringo yuko ndani na wakina Zunde na mshenga wake. Hapa tuna bibi harusi na nani na yule mshenga wake. Bibi harusi mimi nishaongea naye maneno yote, yuko sawa. Ndo na confirm ili bibi harusi aingie, anasema yuko chooni, hataki kutoka.
Bwana harusi alikuwa anasema muda mrefu kwamba bibi harusi amesema amechelewa kupiga makeup.
Bwana harusi tulimuona kuanzia asubuhi, hayuko sawa. Ndio ikabidi mimi niingie na bwana harusi. Bibi harusi ndo huyo kanigomea. Tu hapa tumetokea saluni. Mimi nilikuwa natakiwa nivae nije kanisani. Kama mnavyoniona hapa, ni kuongea naye nginja nginja. Kakubali. Bwana harusi ndo kama unavyomsikia huko.
Labda pengine ni pressure ndio maana labda tumbo limevurugika.
Yuko chooni. Sasa kama ni pressure sio kwa najua na wana leo.
Bwana harusi ameshakuwa tayari.
Haya.
Njoo mwisho kabisa.
Tumpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Hallelujah. Amen. Now ule msafara wa bi harusi, wakati msafara wa bwana harusi umesimama hapo hapo mlipo, naomba tafadhali pale mlangoni tuweke njia, mabinti wote tulioko ndani tunaweza kwenda kuongeza nguvu pale mlangoni. Hakuna kuingia kinyonge kanisani. Weka msafara, weka njia hapo. Hapo hapo. Naomba tafadhali microphone moja iende pale. Toa binti yako ukimtaja kwa majina yake aweze kuolewa na kijana aliyoko mahali hapa. Kama yuko mzazi amejiandaa kwa ajili ya zoezi hilo, tafadhali microphone ipewe kwake na tumkaribishe kwa ajili ya kutupa go ahead. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Msabaha Rashidi. Mimi ni mjomba wa Bi Harusi Zakia Mustafa na nimelizia binti yetu kuolewa na Bwana Jacob William Mkweche.
Amen. Wapi makofi mengi? Hapo weka njia sasa hapo, wapiga picha, wekeni njia hapo. Bwana harusi anataka kurudi hapo nyuma ili sasa aweze kuja kwa pamoja na mke wake mtarajiwa dakika chache hizi. Tafadhali weka njia ya kutosha, weka njia ya kutosha, watu waje kwa pale, alafu mtakuja kwa pamoja sasa madhabahuni. Twende studio. Sasa taratibu kabisa, naomba maharusi. Kanisa tusimame tufungue ibada hii kwa maombi. Kama upo ibadani, tafadhali tusimame tuweze kufungua kwa maombi, na wapiga picha wote tutasimama chini ya madhabahu hiyo tunapopata picha zetu. Sifa mbele zako. Asante kwa ajili ya ibada hii takatifu ya ndoa ya kwake Jacob pamoja na Zakia. Asante kwa sababu Mungu wetu unaenda kuhusika tangu tunapoanza hata tunapoenda kuhitimisha. Ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba wote tuseme amen. Hiyo amina haijatosha unless umekuja umenuna, sema amen. Wangapi wanayo furaha kuwa mashuhuda wa ndoa hii takatifu? Amen. Na kwa ajili hiyo unaweza uchukue nafasi uketi, na nimkaribishe mtumishi wa Mungu mmoja atuongoze kwa ajili ya wimbo, alafu